Mama hapa kama mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ruhusa yako nitumie nafasi hii iliyopangwa katika ratiba yetu ya leo kutoa neno la makaribisho katika hadhira hii iliyokuwa mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, umetuita hapa leo katika ule utaratibu uliojiwekea mwanzo mwanzo kabla ya kuchanganya katika kufanya kazi ya kuliongoza jiji hili la Dar es Salaam, ambapo umekuwa ukianza kuongea na makundi mbalimbali. Umeanza huko nyuma, lakini leo tarehe 7 ukaona hapana, uje kuongea na watu na makundi muhimu sana. Jana pale tuliongea kirefu, ukasema lengo lako ni kweli nchi yetu haina dini, serikali haina dini serikali, lakini ni neno la kiserikali tu. Ukweli ni kwamba raia wa nchi hii wote wana dini na hakuna kiongozi atakayekuja kutawala isipokuwa ana dini yake. Na ukaitizama dini kama dini ukaona ni mhimili muhimu sana sana sana, kwa sababu kila utakayemuona kuzingatia nafasi yake, kabila lake, lazima atakuwa ana dini. Ukasema hapana, pamoja na kuongea na makundi mengi umesitisha leo uongee na kundi hili muhimu kwa nafasi zao ili upate kuwaambia neno. Ndugu zangu waalikwa wenzangu, japokuwa mie ndo mwenyeji wa kikao hiki, lakini mkutano huu mwenyewe ni mgeni rasmi ndugu yetu Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wetu. Ametuita ili kwanza kujitambulisha, lakini pili kupata baraka zenu. Ana hakika nyinyi mko karibu sana na Mungu aliyomuumba yeye na sisi wote kwa ujumla. Kazi yake haiwezi hata siku moja ikabarikiwa na ikawa nyoofu ikiwa nyinyi hamkumbariki. Amewaita, ana maneno ya kuwaomba, ya kuwaambia. Mimi niwakaribishe katika kikao hiki chake, tutege sikio lake letu kumsikiliza na kupokea, lakini pia kama tutavyoiona ratiba mbele, pia nasi tutakuwa na sehemu za kumwambia chochote. Nifupishe kwa kuchunga muda. Karibuni sana sana sana, mbarikiwe nyote na Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi. Naomba kuwasilisha.
Na amekuwa akipigania utulivu wa Dar es Salaam kwa miaka mingi. Wengine wamekuwa wabunge hapa, wakule kwetu Kawe, si walihamiaga wapi hatujui. Mheshimiwa hapa alikuwa mbunge wetu. Kwa hiyo anaijua sana Dar es Salaam hawa kina mheshimiwa hapa. Kwa hiyo mimi ni hayo machache kwamba, na lingine mkuu wa mkoa umesema jambo zuri sana ya kwamba kamata kamata viongozi wa dini wakipaki magari ovyo. Hilo mheshimiwa mkuu wa mkoa mlitie maanani sana. Na mheshimiwa hapa mwakilishi nadhani wa mkanda maalum. Angalau unajua tunasema mwisho wa sheria sio mwisho wa busara. Ukimkuta shehe hajafunga mkanda usimwambie pake kule. Sawa, ni sheria. Kile amesema mkuu wa mkoa ni kubwa kweli kwamba kuna wakati hawa viongozi wa dini mheshimiwa wanafanya kazi kubwa, wanaokoa bajeti kubwa ya serikali. Kuna kesi nyingi wanatatua hawa kwenye makanisa yao na masikiti yao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa ilikuwa ziende mahakamani. Kesi ikienda mahakamani sio jambo dogo. Wanaokoa kalamu, bajeti ya makaratasi ya serikali kabisa. Ilikuwa maana mchakato wa kesi mpaka ile mahakamani, mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni mkubwa kweli kweli. Lakini mambo ya mashehe, maimamu, wakina Sheikh Kundecha, watu muhimu sana kupita maelezo. Kupita maelezo. Na kuomba kabisa kwa uongozi wako wa serikali mkuu hii, hawa watu waheshimu sana hawa mashehe. Umesema neno kubwa. Umesema mnatumia bunduki magereza, lakini bado watu wanavunja sheria. Hawa wanasema tu. Wanasema tu. Watu wanafuata sheria za nchi yao. Si mtu kumkamata huyu kwa sababu hajafunga mkanda. Mwelekeze tu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Au unampiga kamera amekwenda speed 60 50 unamkamata. Si busara. Sheria sio mwisho wa busara. Naambia baba mchungaji, safari njema, lakini pole pole. Kwa hiyo naomba sana kama mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa hilo. Lakini mwisho mkuu wa mkoa, hii si ni shauri au ni pongezi. Mimi nimekaa Dar es Salaam sasa na karibia miaka 30. Nimekuwa mchungaji pale Ubungo. Sijai kuona utulivu wa jiji kama sasa hivi. Dar es Salaam ilikuwa risasi kila baada ya wiki tatu na tano. Mimi kuna mwaka nilikuwa napigwa risasi pale Ubungo, kabla ya benki pale. Lakini Muliro na IGP Wambura na Amiri Mkuu Samia Suluhu Hassan wametuliza jiji. Imekuwa ni kama Geneva. Sisi Watanzania na iwe pesi kulaumu. Na askari polisi hawa ni kuwaombea Mungu awape moyo wa utulivu. Wanalaumiwa hawa. Hawapongezwagi hawa watu bwana. Wakikosea tu polisi, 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 polisi. Mimi nakata utepe kwa mkoa. Nawapongeza sana Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan, nampongeza sana IGP Wambura na Muliro na wote mmetuliza amani. Tulivu huko Dar es Salaam. Na mimi na Tanzania nzima. Na Mungu awabariki sana. Lakini hilo la hawa waheshimiwa hawa bwana wana mambo mengi mkoa watu hawa viongozi wa dini. Sione hivi wana vitu vingi vya kusaidia Dar es Salaam yako hapa. Nakuomba sana. Na hii mambo wana hapa wana madhehebu tofauti, wengine Waislamu, wengine Katoliki. Wewe usiangalia maslahi ya nchi. Wakigombana kule achana nao, wewe angalia maslahi ya nchi. Mtu akatea mashtaka si mzee wa shetani, si shehe fulani, achana nao wakamalizane kule. Wana makwata wakamalizane kule. Wana makwata itawasaidia, wana baraza la maaskofu CCT. Wewe angalia maslahi ya nchi kutoka kwao. Wala usiwabague, wataleta umbea, mimi najua hapa. Hayo mkamalizane kule. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Asante sana Baba Askofu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.